Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya siku safi ni siku ya leo ambapo tumeshuhudia mchezo ule wa ligi kuu nchini Tanzania ambapo Simba Sports Club walikuwa katika uwanja wa Taifa wakiwakaribisha timu ya Gwambina kutokea kule Mwanza, ambapo mchezo huo ulipigwa majira ya saa 1 na klabu ya soka ya Simba imeweza kuibuka na ushindi wa goli 3-0, ambapo Simba waliweza kujipatia bao lao la kwanza kupitia kwa Meddie Kagere akimalizia kona safi iliyofungwa na mchezaji anayofahamika kwa aliyopiga kona ni Luis Jose Miquissone, huku bao la pili likipigwa katika dakika ya 50 ya kipindi cha pili ambapo Simba walijipatia bao hilo kupitia kwa Pascal Wawa akipiga faulo safi, akipiga mkwaju mrefu ambao ulimshinda golikipa wa Gwambina. Kwa upande mwingine tumeshuhudia kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kikajipatia bao la tatu katika dakika ya 93 ambapo Chris Mugalu akitokea benchi ameweza kuandika historia ya kushinda bao la tatu, ambapo tuna mchezaji huyu kila akitokea benchi basi huwa na mabalaa, mechi mbili bao mbili. Kwa upande mwingine tumeshuhudia kikosi cha leo basi golini alianza ni Aishi Manula, huku fullback namba 2 akicheza Shomari Salum Kapombe, namba 3 akicheza Mohamed Hussein Tshabalala, 4 na 5 kama kawaida ni ukuta ambao hujaruhusu magoli mpaka sasa hivi, ni ukuta unaomuunganisha Pascal Wawa pamoja na Onyango. Kwa upande mwingine tumeshuhudia siku ya leo mchezaji anaofahamika kwa jina Said Ndemla pamoja na Mzamiru Yasini na Larry Bwalya wakicheza nafasi ya kiungo, huku kule mbele akicheza Meddie Kagere akianza na kwa upande wa winga 11 basi akicheza Miquissone na namba 7 alicheza Chama. Kwa upande mwingine tulishuhudia mabadiliko ambapo klabu ya soka ya Simba waliweza kuyafanya, ambapo aliweza kutoka Chama na kuingia Mkude. Pia tukashuhudia mabadiliko, aliweza kuchoka mchezaji wa familia jina la Meddie Kagere baada ya kupachika bao na nafasi ya kuchukuliwa na Chris Mugalu. Vile vile tumeshuhudia mchezaji anaofahamika kwa jina Larry Bwalya alitoka na kuingia Bernard Morrison. Lakini kwa upande mwingine timu ya soka ya Simba baada ya kushinda mechi ya leo dhidi ya Gwambina wameweza kuvuna alama 10, ambapo alama hizo zinawafanya kuwa nafasi ya pili, huku nafasi ya kwanza ikikamatwa na Azam FC ambao wao wana pointi 12. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kwa upande wako siku ya leo unamchagua nani nyota wa mchezo, yani mchezaji gani ambaye ameweza kung'aa katika mchezo wa leo uliopigwa pale katika uwanja wa Dar es Salaam, kwa sababu tukiangalia wachezaji wote wameperform. Kama mchezaji anaofahamika kwa jina Luis Jose Miquissone ameweza kutoa assist ya goli la kwanza, vile vile amekuwa na mchango wa goli la pili ambapo ndiye aliyechezewa rafu. Kwa hiyo tuambie kwa upande wako siku ya leo unamchagua nani ndiye nyota wa mchezo katika mchezo uliopigwa katika dimba la Taifa pale ambapo Simba walikuwa wenyeji wakiwakaribisha timu ya Gwambina FC kutokea kule Mwanza, na tumeona matokeo kama yalivyo. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.